Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha siku hii ya leo amefanya ziara ya kikazi ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa shule ya msingi ya Busegeja, lakini pia mradi wa shule ya msingi ya Igwata na mingine mingi. Lakini pia siku hii ameweza kusikiliza kero za wananchi, na hapa tupo katika eneo hili ambapo nyuma kuna wananchi wamekuja kuongea kero zao mbele ya mkuu wa wilaya, lakini pia waweze kupatia ufafanuzi juu ya changamoto ambazo wanazozipitia. Na mimi ni Asha Mhina kutoka hapa wilayani Misungwi, na kusihi tu uendelee kufuatilia taarifa zetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Watumishi wengi ambao wanakuwa located maeneo ya huku wanatoa malalamiko hayo kwamba wanaingiliwa usiku wakiwa hawaelewi. Sasa wengi wanakimbia maeneo haya. Kwa hiyo tumeweka mkutano kama huo tuwaambie wazee wawakanye vijana, kama ni vijana au kuna watu wenye tabia hiyo, basi wawaache watumishi wafanye shughuli za serikali ambazo wamekuja kuzifanya katika maeneo haya. Hiyo jambo la kuwaingilia aidha ni kwa mazingira whatever, nafikiri litaisha tu kwa kufanya mazungumzo na wazee kama ambavyo tumewapa jukumu hilo na wao wamelipokea na watakaa kuzungumzia jambo hilo namna gani ya kulikomesha wao wenyewe. Ndio maana kwa sababu hayo ni mambo ya kijamii sana ambayo huwezi kujua yanatokea wapi. Ndio maana tumewakabidhi wazee wa maeneo haya ili waweze kupambana nayo. Sasa pale watakapohitaji msaada wa serikali, wazee hawa watatuambia nini tufanye. Ni kweli changamoto hiyo ipo ya umeme ipo, lakini kama unavyoona tayari nguzo zimeshapita na nyaya zimeshatandikwa. Ni changamoto ambayo inaenda kuisha muda sio mrefu. Lakini changamoto nyingine ya maji, maji hapa yanategemewa kutoka kule Ihelele ambayo mkandarasi tayari yupo site, na kama alivyojibu manager wa RUWASA hapo, mpaka mwezi wa 12 tunaamini maji katika vijiji hivi vyote vinne yatakuwa yamefika. Maoni kiukweli kazi hiyo zote zimeenda vizuri, na lazima nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hela nyingi ambazo amezileta na katika mradi huu wa Boost madarasa kiukweli yameenda kwa kasi na kasi inaridhisha, na hakuna changamoto ambayo ndogo sana ambazo za kibinadamu ambazo tumejaribu kuzitatua, lakini tunaamini yote kwa mujibu na tarehe iliyopangwa yatakuwa yamekamilika.
Mimi naitwa Samson Selemi. Mimi ni mkaaji wa kitongoji cha Nyabusanwa, kitongoji A. Tatizo tunaoona humu kwamba tuna wajizi wingi sana, wanapakua milango na kuiba baskeli. Tunaoona humu kuna matatizo hayo, wanabomoa milango na kuchukua chombo pili yake na kutoa nani na kuingilia kutoa hela. Hiyo tatizo hiyo tunaanza kuliona, tuna miezi miwili bado sasa kukaa sasa. Tunataka tukaa tuyazungumze mambo hayo, tuchunguze.
Ona ni utekelezaji mzuri wa miradi hii ya Boost katika wilaya yetu ya Misungwi. Tumeona watumishi wa umma wamejaribu kujitahidi kusimamia kikamilifu kutekeleza miradi hii. Tumeona shule hizi, tumeona mafundi wanaojenga ni loko kwa kutumia force account, lakini imejengwa katika standard na ubora wa hali ya juu. Na fedha hizi zilizokuja kwa kweli tumpe hongera sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu na haja ya kuboresha sekta hii ya elimu. Fedha hizi zimekuja kukidhi, zimekuja kutoa amini kujibu changamoto ya watoto wetu wanapofaulu kuja mashuleni. Uhaba madarasa, uhaba wa madawati, vyote vimetatuliwa na majengo, mavyumba ya madarasa sote tumeona. Kwa hiyo tumshukuru tu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na heshima anaendelea kufanya katika nchi hii kuhakikisha kwamba Watanzania watoto wetu wenye umri wa kufikia kwenda shule wamefikia, na sisi kama serikali ya wilaya ya Misungwi tumejipanga kuhakikisha kwamba hakuna mtoto yoyote ambaye atakuwa anahitajika kwenda shule na akashindwa kwenda shule kwa sababu ya aina yoyote ile. Ya hilo ndio nadhani tumeliona kwenye ziara yetu hii. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru serikali kwa fedha hizi na nyinginezo ambazo zimeendelea kuja katika wilaya yetu ya Misungwi. Kwanza ni kuyatunza, maana hii ni mali yetu sisi wenyewe kama wananchi. Kuyatunza haya tutayatumia kwa muda mrefu, lakini pia watoto wetu kwa kipindi kikubwa watakuwa wanapata sehemu za kuja mashuleni. Kwa hiyo wananchi tutumie, tufanye ownership, tumiliki. Haya ni majengo yetu na sisi tuna wajibu kabisa Wa kulinda. Fedha zilizoletwa hapa ni nyingi sana katika wilaya hii, majengo haya ni mengi sana. Kwa hiyo wananchi, kila mmoja, kila Mtanzania ana jukumu la kuhakikisha kwamba majengo haya yanabaki salama na yanatumiwa kwa mujibu wa taratibu na miongozo iliyopo kwa ajili ya matumizi ya majengo haya.
Kwanza nimefurahi sana kwa kutembea na wageni kama nyie. Kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu kweli tumepata madarasa ni shule nyingine mpya ambavyo ilikuwa ni hatari sana, shule ambayo hii shule ilikuwa inakaa kwenye shule ya Usegeja, wanafunzi walikuwa wamerundikana, wengine wanasoma darasa moja, wengine wanaangalia kushoto, wengine wanaangalia kaskazini. Lakini kwa juhudi zote pamoja na wilaya naishukuru sana kufahamu kwamba na sisi tu katika nchi hii. Kwanza, kitu cha kwanza mshukuru mkuu wa wilaya, viongozi wote wa wilaya wote, ofisa ya elimu wote kutupa nafasi kama hii. Siwezi kumsahau rais wetu Mama Samia, kwa kweli amefanya kazi nzuri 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 sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie, ampe maisha marefu ili awe na moyo kama huu. Si rahisi kupata madarasa kama haya. Sisi tuko nje kabisa ya wilaya, katika wilaya ya Misungwi tuko mbali na mjini, lakini shule hii ukiiona kama iko mjini inafurahisha, inapendeza. Hata viongozi wetu, yani nimefurahi mno. Karibuni sana. Mwenyezi Mungu naomba tena muwe na moyo kama huu. Yaani kwa ni ajabu sana. Darasa moja inachukua madarasa mawili. Yaani unarundikana mpaka unashindwa, walimu wanashindwa hata kusomesha. Ila kwa juhudi za walimu walikuwa wanajitahidi sana mpaka wanafunzi wanapata elimu na wanafaulu vizuri. Yaani tumefurahi mno tena sana mno kwa maana Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi iliyoagizwa na serikali, ndio sisi ndio wenyewe tunaowatambua.
Siku zote hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Timu ya News Update Media ilikuwa hapa katika wilaya ya Misungwi na tumeweza kuona mambo mengi ambayo yameweza kujiri, ikiwemo kero za wananchi ambazo zimeweza kusikilizwa na mkuu wa wilaya, lakini pia kuzitolea ufafanuzi. Mimi ni Asha Mhina niliokuletea taarifa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mpiga picha wangu alikuwa ni Jamali Jafari. Lakini nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu na taarifa zetu ambazo zinakujia kila siku iendeayo kwa Mungu.